From Dodoma, Tanzania, this is FGA News of FGA TV. First, let's recap news headlines. Fountain Dodoma met with parents last week to discuss grade 2 situation. In Chambuzi Yakinifu, understand the reason behind Fountain Gate Academy to host Maureen Memorial Day every year. And in sports and entertainment, the construction of football ground at Fountain Gate Dodoma has reached to the next level. Welcome in 30 minutes of news, information and events that happened inside and outside of Fountain Gate Academy. Your anchor is Faraja Daniel. Welcome. Fountain Dodoma Pre and Primary School had a meeting with grade 2 parents last week. Rujane Said has more details.
Fountain Gate Dodoma Pre and Primary School has held a meeting with parents of grade 2 pupils with the aim of discussing the new curriculum for primary education, where there will be a national examination for grade 2. Speaking to FGA TV, parents immediately after the meeting have explained the meeting without forgetting their expectations.
Naitwa Esto Msanga, ni mzazi wa shule hii ya Fountain Gate, na leo tuliitwa hapa kwa ajili ya kushiriki kikao cha wazazi ambao watoto wao wapo darasa la pili. Kwa hiyo nimejisikia furaha kwa sababu tumejadili maendeleo ya watoto wetu na mustakabali mzima wa elimu yao, hasa tunapojua mitaala ilivyobadilika sasa hivi. Watoto wetu wa darasa la pili watafanya mtihani wa taifa. Kwa hiyo tumekuja kujadiliana na kuweka mikakati pamoja na uongozi wa shule kuona jinsi gani watoto wetu watakavyofanikiwa katika mtihani yao. Tuna matumaini makubwa hasa tukiangalia maendeleo ya watoto wetu walipokuwa darasa la kwanza, wamefaulu vizuri na hata sasa wanapoingia darasa la pili, na kwa mikakati tuliyoiweka tuna hakika kabisa kwamba watafaulu vizuri sana kwenye masomo yao. Wazazi wenzangu nawaambia kwamba wawe na ushirikiano na watoto. Washirikiane na watoto, wawe nao karibu kabisa katika mazingira ya malezi, kwa sababu tunaamini mzazi ukiwa karibu na mtoto ndio mtoto anaweza kufanikiwa. Lakini kama mzazi utakuwa mbali na mtoto, mtoto atakuwa hawezi kufanikiwa, atakuwa kushirikishi mambo yake ya shuleni, maendeleo yake ya darasani. Kwa hiyo ni muhimu sana mzazi ukawa karibu na mtoto wako, ili basi mtoto akushirikishe kama darasani anaendelea vipi, ukague madaftari yake, ushiriki kumsaidia katika homework na mambo pale anapokwama unamsaidia. Na mtoto ataona wewe ushirikiano wako na atakuwa tayari kufanikiwa. Sasa atakuwa tayari kufanikiwa katika masomo yake darasani.
Leo tulikuwa tuna kikao kukutana wazazi pamoja na management ya Fountain Gate Dodoma. Tumejadili vitu vingi ikiwepo kuwekeana mikakati kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu watoto wetu ndio future ya baadaye. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tukaweka mikakati mwanzoni kabisa mwa mwaka ili tuweze kupata mafanikio mbeleni. Mikakati tuliyoiweka ni pande mbili, upande wa walimu na upande pia wa wazazi. Sio tu kuwategemea wazazi kwamba kuwapa jukumu kwa sababu wao ndio jukumu lao kuwafundisha na kuelimisha baadhi ya vitu, lakini tumeona kuna umuhimu wa sisi kama wazazi kuparticipate kwa pati yetu, kuonyesha kwamba watoto wetu tunatakiwa tuwafanye nini, mfano kuwasimamia homework, kuwafuatilia pia kwa ukaribu ili tuweze kufanikisha.
Plans to ensure history is placed for grade 2 pupils is being prepared here at Fountain Gate Dodoma. I'm Regina Dua from FGA TV.
Fountain Gate Dodoma Secondary shines in their performance during the celebration of Cybersecurity Day. Junior Victor reports more.
Fountain Gate Secondary School Dodoma has got the opportunity to perform at the CyberSafe conference held at PSSF Dodoma. Students and some teachers explained how they were happy to participate in the conference.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Kondo, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu science pale shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma. Mimi kama mwakilishi wa wanafunzi zangu niletwa kuhudhuria maadhimisho ya siku ya usalama wa mitandao 2025. Tunaahidi sisi kama vijana wa taifa la kesho tunaenda kuwa mabalozi, na sisi kama wawakilishi tulioletwa hapa tunaenda kusambaza ujumbe tuliopewa hapa, na tunaenda kusambaza ujumbe huu kwa wanafunzi wenzetu, na wao pia waweze kujua ni faida gani zinazoweza kupatikana kwenye TEHAMA.
Kwa majina naitwa Penina John, ni mwanafunzi wa Dodoma Secondary Form 5 combination ya PMCs. Kiukweli katika maadhimisho ya leo ya siku ya usalama mtandaoni nimejifunza mambo mengi, mambo mengi sana mazuri. Kwanza tumejifunza kuhusu ulinzi mtandaoni, sisi kama vijana pamoja na watoto, kuweka salama watoto dhidi ya ukatili wa mtandaoni.
Kwa majina naitwa Maria Laurent Chuma, ni mwalimu katika shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma Sekondari. Kwanza tunamshukuru Mungu na tunaishukuru serikali kwa kutupatia mwaliko kufika siku ya leo katika maadhimisho ya siku ya Usalama wa watoto mtandaoni. Kiukweli kabisa vijana wetu tulikuja nao na wamejifunza mengi kupitia mkutano huu, ambapo na sisi kama ni walimu tunaahidi kutekeleza yale ambayo yamesemwa, kama vile kuanzisha club tofauti tofauti mashuleni kwetu, kuwaambia watoto wetu kuhusiana na umuhimu wa digital clubs, pamoja na kuwaelezea pia madhara ya kutotumia vizuri mtandao na vitu kama hivyo. Ila hasa hasa katika shule yetu ya Fountain Gate tutaendelea na mpango kazi wa kuhakikisha watoto wetu wanaingia kwenye mambo ya tehama, tutawafundisha mambo ya ICT ili tu na wenyewe wawe aware kuhusiana na nini na matumizi ya teknolojia.
Majina naitwa Mwalimu Stadius Kiliani, ni kamasta katika shule ya sekondari ya Fountain Gate Dodoma Sekondari. Leo kwanza tunashukuru TCRA kwa kuanzisha hii program ya maadhimisho ya siku ya usalama mtandaoni. Sisi kama Fountain Gate tumejifunza mambo mengi, namna gani ya kutumia mitandao sahihi, sasa kwa wanafunzi wetu ambao tunafundisha. Pamekuwepo na tabia mbalimbali, watu wanatumia mitandao ya kijamii vibaya, lakini siku ya leo tumepata kujifunza kwamba tutumie mitandao hii kwa usalama, kwa usahihi. Sasa sisi tutakuwa ambassador wazuri, tunapeleka kule shuleni, tutawafundisha wanafunzi wetu ambao wamebaki, lakini pia na jamii ambayo inatuzunguka namna gani ya kutumia hii mitandao.
Too good to be true, protecting yourself and others from scams online. Reporting from Dodoma, Junior Victor Kizito, FGA TV.
Thank you so much, Junior Victor, for the reports. Fountain Gate Dodoma High School have started election process for the new students' government. Sharifa Omari reports more.
Speaking during and after the interview, candidates for leadership positions have expressed the interest of getting those positions to save the school.
My experience of leadership is I've been a leader in various schools such as Edmund Rice, St. Monica as the head prefect. I've been the sport master and environmental leader. I see it's better to work under the cooperation of another person as a president and I be his helper. So if we combine his power and my power, we can make something better for the example, Fountain school motto is Fountain knowledge, wisdom, talents. Knowledge doesn't mean only education that we receive from classes. We can get outside knowledge such as we can start even self.
My name is Naifat Rashid. I'm in Form 5, measuring in PCB. I'm here to contest for the General Secretary post. Why General Secretary? It's because it has been my dream to be part of what I mean, it has been my dream to be General Secretary since O level. So when I got the chance, I decided to pick it, and I'm capable of the post. As per my knowledge, General Secretary has to deal with the, in short, General Secretary has to help both the teachers and the cabinet of the government of the school by implementing the rules and helping the teachers to fill the gap between the students and the teachers in general. So, in short, General Secretary has different roles, but those two, they're the major ones.
There is a great job with Fountain Gate teachers to ensure they're preparing tomorrow leaders. Sharifa Omari, FGA TV.
This news gives us a time to get a short break. When we come back, we will continue. But keep following us on social media, Facebook, TikTok, YouTube FGA TV, and Instagram FGA_TV.
Mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Academy iliyopo Tabata Sigara jijini Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwako wewe mzazi au mlezi mwenye mtoto anayetaka kujiunga na shule kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zilizotolewa ni kuanzia darasa la daycare, middle class, baby class, pre-unit class, grade 1, grade 2, grade 3, grade 5 na grade 6, isipokuwa kwa madarasa ya mitihani, yaani darasa la 4 na darasa la 7. Shule yetu ina mazingira bora ya kujisomea, kukua na kumjengea mtoto uwezo wa kujiamini na kupanua wigo katika masuala ya michezo na kitaaluma. Lakini kubwa zaidi, shule yetu inatoa fursa kwa mtoto kuibua kipaji chake na kisha kukiendeleza ndani na Hata nje ya nchi, yaani kimataifa. Ewe mzazi au mlezi, mlete mwanao leo katika shule yetu ya Fountain Gate Academy Tabata, penye misingi imara ya kimaarifa, hekima pamoja na vipaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0674660007 au 0787410641.
Dear viewer, we are back. Thank you for continuing to be with us, and now it's time for Je Wajua. Do you know how pre-unit kids at Fountain Dodoma celebrate their birthday? Watch this, please.
Leo ni siku yako ya kuzaliwa, enjoy dear. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wewe unakataje? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hongera kwa siku ya kuzaliwa. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wewe unakataje? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hongera kwa siku ya kuzaliwa. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wewe unakataje? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hongera kwa siku ya kuzaliwa.
That was Je Wajua, and now it's time for Chambuzi Yakinifu. In Chambuzi Yakinifu, understand the reason behind Fountain Gate Academy to host Maureen Memorial Day.
Asante, mimi naitwa Jafet Mboto Makau, ni rais wa taasisi ya Fountain Gate, lakini ni mwenyekiti wa Fountain Gate Foundation. Leo tarehe 8 ya mwezi wa pili tumekuja kwenye hospitali ya halmashauri ya Babati maarufu kama hospitali ya Mrara kwa ajili ya kutimiza moja ya program ambayo iko ndani ya Fountain Gate Foundation, Maureen Promise. Mwaka jana tulianzisha mfuko maalum wa kusaidia watoto katika hospitali za Mrara na hospitali ya Kibena Njombe, kupitia mfuko wa Maureen Promise ambao unatokana na mama yetu Mama Maureen Makau ambaye alizaliwa tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 1940 na kwa ajili ya kumbukumbu ya maisha yake, ikiwa ni sehemu ya kuwatambua na kuwathamini mama zetu katika familia zetu. Kwa hiyo tulianzisha shule ambayo ilipewa jina la Maureen Memorial School pale Morogoro, na tukasema sehemu ya mapato ya shule ile yatatumika kusaidia watoto katika zile sehemu ambazo mama yetu Maureen alifanya kazi. Na sehemu ambayo alifanya kazi mojawapo ni katika hospitali ya Mrara hapa, ambapo alifanya kazi kwa miaka karibu 14. Tunadhani muda mrefu, na amefanya kazi kwa bidii sana, na moja ya eneo ambayo alikuwa akilipenda na akifanya kazi vizuri ilikuwa ni wodi ya watoto. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kutoa zawadi kwa watoto ambao wamezaliwa tarehe 7 mwezi wa pili katika hospitali hii ya Mrara hapa Babati. Zaidi ya leo kutoa zawadi, tumechukua database ya watoto wote ambao wamezaliwa tarehe hii, na kusudi letu ni kuhakikisha tunafuatilia maisha yao, tunafuatilia maendeleo yao, na tunataka tuwaone wanakuwa watu muhimu katika jamii. Kwa hiyo mfuko huu utaendelea kufuatilia na kujua wanasomaje, wana changamoto gani katika maisha yao, na tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukawasaidia ili kuendelea kumwenzi mama yetu.
FGA TV viewer, let's get a short break. When we come back, we will join with Abdurrahman Kondo for sports and entertainment news.
I love my school, yo. I love my school, yo.
Uongozi wa shule za Fountain Gate Academy Tanzania unawatangazia sasa ni rasmi, umeanza usaili wa wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule zetu. Fountain Gate Dodoma Pre and Primary School, Fountain Gate Dodoma Secondary School, Fountain Gate Academy Pre and Primary School Tabata, Dar es Salaam, Fountain Gate Maureen Memorial Morogoro, Fountain Gate Mwanza High School, Fountain Gate Morogoro Pre and Primary School, Fountain Gate Dodoma High School na Fountain Gate Elite Pre and Primary School iliyopo Ihumwa, Dodoma. Usaili utafanyika tarehe 6 na 7 na tarehe 13 na 14 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika shule zetu zote. Shule zina mazingira mazuri ya kujisomea pamoja na walimu waliobobea katika ufundishaji. Tunaibua na kukuza vipaji vya watoto. Usafiri ni wa uhakika kutoka nyumbani mlangoni mpaka shuleni na shuleni mpaka nyumbani mlangoni. Kumbuka, elimu ni kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba Dodoma 0764 313 200, Morogoro 0719 821 562, Mwanza 0759 149 577 na Dar es Salaam ni 0714 600 007. Fountain Gate Schools, we are the fountain of knowledge, wisdom and talent.
I love my school, yo. I love my school, yo.
Selemani Mwalimu.
Thank you so much, Roger Daniel, for giving me this opportunity to inform the FGA TV viewers on sports and entertainment news. My name is Abraham Kondo. You're welcome. The construction of football ground at Fountain Gate Dodoma has reached to the next level. Emmanuel Aliko has more information.
After the first stage of construction of the football field at the Fountain Gate School, Dodoma, the field engineer has explained the process of the construction of the field.
Ambao unajengwa hapa shuleni Fountain Gate Dodoma, ambapo sasa hivi tunaanza hatua ya kwanza au unasema ya pili, ambapo ni tuna fence uwanja wote mpira. Tukimaliza fence tutaingia kwenye kutengeneza pitch, na baada ya hapo tutatengeneza vyumba vya wachezaji na vyoo. Huku tukiwa tunasubiria pitch iwe tayari, ikishakuwa tayari tutaanza kuanza vitu vingine, mfano kufungua kwa michezo na vitu vingine. Hapana, hii fence kazi yake, huu ni uwanja mpira. Kwa hiyo kama ni uwanja mpira na ni uwanja wa kisasa kabisa ambao utakuwa na kila kitu, facility zote ndani zitakuwepo, mahitaji yote yatakuwepo ndani. Sasa tunajenga kwa ajili ya, sio kwa ajili ya kuzuia watu wasipite. Sasa si wangepita tu kwa ajili ya wapi? Lakini kwa sababu ni uwanja wa kisasa, uwanja wa mpira, tunategemea kwamba utakuwa uwanja mfano hapa Dodoma. Kwa hiyo tumeanza hii hatua ya fence, tukimaliza tutakuwa hatua nyingine. Utaona kitu kikubwa sana kuja mbele.
Kwa majina naitwa Primus Mrina. Mimi ni Estate Manager Fountain Gate Mlimwa C Campus Dodoma. Nipo hapa kwa ajili ya kuwapa mrejesho kuhusu tulikotoka kwenye uwanja, hapa tulipo tunafanya nini na tunategemea kufanya nini siku za mbeleni, nikimaanisha siku hizi mbili tatu, pamoja na mikakati mingine. Kwanza, huu uwanja tunatamani pia tutembee na jamii, kwamba tunapojenga na wanajamii nao wafaidike, sio kwamba tunajenga afu tunawaharibia. Kwa hiyo tunadai backhoe kwa lengo la kuchimbua litoe yale masalia ambayo ni ya asili ya kokoto, asili ya zege, yaweke barabarani. Tuko kwenye kipindi cha mvua, basi akiwa huko barabarani akashindiliwa vizuri, basi ndugu zetu, majirani zetu, marafiki zetu, wateja wetu watakuwa wanapita vizuri. Hicho ndo lengo letu hasa.
The construction process of the field is progressing well, as the field will be much modern. Reporting live from Dodoma, Emmanuel Aliko from FGA TV.
Thank you so much, Emmanuel Aliko, for the information. Form 5 lost high school derby against Form 6, which was played last weekend. Nasir Cleophas has more report.
After 90 minutes of an intense game between Form 5 and 6 students ended with Form 6 students coming out with a 5-4 victory.
After the game, players of the both teams had something to share.
Kwa majina naitwa Hussein Kavuta, captain wa Form 5. Tulikuwa na mechi leo ya mashindano baina yetu na kaka zetu Form 6. Mechi kama matokeo yalivyoisha 6-4 tumeweza kupoteza mchezo, lakini hii hatukatishi matumaini sisi ya safari yetu ya kisoka kwa kuwa kila mtu yupo kwenye utafutaji. Ningependa kwanza kusema asante Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mchezo salama, japokuwa tumepoteza, ni sehemu ya mchezo pia. Makosa machache machache ya mchezo, man marking ndo akatufanya tufungwe, lakini kwa side tumeimprove sana kwa kuwa lengo letu pia ilikuwa wasitoke na clean sheet. Kwa hiyo hapo ni mafanikio kwetu kwa kiasi fulani. Kitu kilichotukwamisha kusema kweli, kwa mipango yote tuliyofanya hamna kilichotukwamisha, lakini ni makosa tu ya kisoka machache machache. Ndo kama unavyojua mchezo wa mpira, kosa utakalolifanya mwenzako ndo anatumia advantage. Kuna counter attacks zimefanyika, magolikipa hapo na wote wanajua, na huu mchezo ilikuwa lengo letu kumchezesha kila mchezaji ili aonekane, kila mtu aonyeshe kiwango chake. Kama ulivyoona kaka zetu pia walitoa subs wakazirudisha tena, kwa hiyo yani ilikuwa mzani umebalance hivi.
Kwa majina naitwa Mao Elias Mao, ni goalkeeper wa Form 6. Na mchezo wa leo, kwanza kabisa nipenda kumshukuru Mungu kwa mchezo kukamilika kwa ushindi, sisi kupata ushindi mkubwa. Haikuwa jambo rahisi sana na mechi ilikuwa ngumu. Mwanzoni tulivyoanza tuliona mechi ilikuwa ni ya kawaida sana, lakini mchezo uliweza kubadilika kipindi cha pili na tuliweza kuona wamefanya mabadiliko mazuri na wao wakaanza kufanya mashambulizi, lakini sisi pia hatukuwa kirahisi hivyo, lakini ikatokea kwamba wamejaribu kutufunga, lakini sisi tukawa tunafanya kama tunarudisha na mchezo ukawa mzuri na tukatamanika kwa ushindi. Kipindi cha pili tuliweza kufanya mabadiliko makubwa kidogo na tuliweza kuingiza backline tofauti, tukafanya mabadiliko. Hatukutegemea yale yote ya kutokea, lakini ni makosa ya ki backline. Waliweza kufanya makosa ambao walitakiwa mipira waliweza kurudisha, wakaweza kusababisha magoli. Mipira ambayo ilikuwa mipira mibovu na hii ikasababisha sisi kufungwa magoli yale. Mimi kipa nilikuwa nawapanga mabeki wangu, lakini inafika muda unakuta unawapanga magolikipa, lakini nawapanga mabeki line wangu, lakini wanafanya makosa mbalimbali kama kurudisha mipira mepesi ambayo inaweza kufanya attackers wanachukua mpira huo na kuweza kuscore. Ndio maana ikawa inapelekea mimi kulalamikia juu yao.
It was a good game for the Fountain Gate youngsters to showcase their talents. Nasri Cleophas, FGA TV.
And here we come to the end of our sports and entertainment news. My name is Abdurahman Kondo. Let me take you back to Faraja Daniel.
Thank you so much, Abdurahman Kondo, for sports and entertainment news. Before concluding, let's recap news headlines. Fountain Dodoma met with parents last week to discuss grade 2 situation. In Chambuzi Yakinifu, understand the reason behind Fountain Gate Academy to host Maureen Memorial Day every year. And in sports and entertainment, the construction of football ground at Fountain Gate Dodoma has reached to the next level. Thank you for being with us from the beginning to the end. On behalf of all who made this broadcasting possible, I am Faraja Daniel. Goodbye.